Kwenye moja na mbili tuko ndani, ghafla tukasikia mlango umegongwa. Si tuliagiza kinywaji, umeona, tukajua labda ni mhudumu ndio ambaye anatuletea hicho kinywaji, lakini mwisho wa siku tukaona wadada watatu wametuvamia.
Unawajua hao wadada au ushawahi kuwaona?
Mimi kiukweli pale sina mtu ninayemjua, labda tu nikahisi labda ni figisu za, unajua figisu za hapa na pale. Sometimes mimi nilihisi kwamba labda pengine mtu alikuwa ameweuka, labda alikuwa anaweza akawa anakutamani na vitu kama hivyo, akaona kwamba atumie njia kama hiyo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Bana mtazamaji, huyu hapa brother anaitwa Maulidi. Ehe, amefika hapa, tupo naye na tutazungumza naye kwa uhuru na amani, kwa sababu mpenzi wake yupo hapa, naye amesema kama mpenzi wake yupo basi hana matatizo, muwe mna rekodi, muwe mnauza, muwe mnafanya nini, mtajua wenyewe. Kikubwa yeye wa ubani wake yupo, yupo na amani. Brother, habari tena,
Nzuri bana.
unajisikiaje ndugu yangu?
Najisikia vizuri.
Sawa. Mama hapa unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Labda unamfahamu vipi?
Ni bosi wangu na ni mtu wangu pia,
Yaani mtu wako kwa maana ipi? Sijakuelewa bado.
mpenzi wangu.
Sawa, alinitafuta akasema ana mambo kadhaa ya kuzungumza na wewe, lakini alikuwa anataka tunapozungumza, yani nyinyi mnapozungumza kuwe na mashahidi. Kwa hiyo akanichagua mimi niwe kama shahidi. Kwa hiyo nimpe nafasi yeye, kuna maswali atakuuliza then utampa majibu. Mama karibu.
Asante. Maulidi,
Ndio.
tukio lililotokea juzi pale hotelini uliondoka. Mpaka sasa hivi sijajua uliondoka kwa sababu gani. Uliona kabisa situation iliyokuwepo pale. Wale mabinti wameingia mule ndani wakaanza kunivamia. Sikujua wamenivamia mimi kwa sababu gani, na kuna msichana anadai kwamba ni mume wako, yani mume wako, yani ni mume wake wewe. Kwa hiyo sasa naomba wewe labda unieleze, yani unawafahamu vipi? Yani mimi mpaka sasa hivi sielewi, nasubiri majibu kutoka kwako na ambayo yatanifanya mpaka niwe kwenye mstari upi. Mpaka sasa hivi sijui nisimame wapi.
Swali lako ni zuri sana. Sema kitu kimoja ambacho
Tafadhali samahani. Naomba nichukue hii mic hapa ya dada yangu alafu nikuwekee wewe hapa.
sawa.
Sasa sijui unaweza ukaweka kwa hapa hivi. Imekaa eh? Hiyo kama unaiminya fulani sawa.
Hapo.
Sawa, unaweza kumjibu hilo swali. Kwanza tukio gani lilitokea juzi? Samahani, kabla hujajibu swali lake unaweza kunijibu mimi kwanza.
Tukio ambalo lilitokea pale ni kwamba mimi na mpenzi wangu tulipanga leo ni siku ambayo tunaweza tukatoka mimi na yeye pamoja baada ya kazi za pale ofisini, ikawa tumepanga kwamba tunatakiwa kutoka ili kila mmoja sasa baada ya mapumziko kuweza kupata nafasi ya kuliwazana na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni mpango wetu ambao tumeupanga vizuri baada ya kazi za pale ofisini. Sasa wakati tupo katika kwenye moja na mbili tuko ndani, ghafla tukasikia mlango umegongwa. Si tuliagiza kinywaji, umeona, tukajua labda ni mhudumu ndio ambaye anatuletea hicho kinywaji, lakini mwisho wa siku tukaona wadada watatu wametuvamia.
Unawajua hao wadada au ushawahi kuwaona?
Mimi kiukweli pale sina mtu ninayemjua, labda tu nikahisi labda ni figisu za, unajua figisu za hapa na pale. Sometimes mimi nilihisi kwamba labda pengine mtu alikuwa ameweuka, labda alikuwa anaweza akawa anakutamani na vitu kama hivyo, akaona kwamba atumie njia kama hiyo. Kwa hiyo wale wadada mimi kiukweli pale sina yoyote ambaye nilikuwa namfahamu. Umeona? Sasa baada ya kugongwa mlango, Mlango tukawa tumefungua mlango. Baada ya kufungua mlango ndio ikatokea ile zahma kwamba wakaingia ndani. Mmoja alikuwa anadili na mimi, lakini wawili wakawa wanadili na mpenzi wangu. Ilinipa taharuki sana.
Aliyodili na wewe umeshawahi kumuona kwenye maisha yako before?
Yaani mimi kiufupi, ndugu mwandishi, sina naye mfahamu. Yaani ilikuwa tu ni kama taharuki, yaani sina naye mfahamu kwenye maisha yangu. Maanake mimi kwenye maisha yangu ya mahusiano namfahamu tu bibi ambaye ndiye aliyenisaidia mpaka kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo taharuki ile iliendelea. Kiukweli binafsi ilinipa wakati mgumu, kwa sababu kwanza niliwaza tumefumaniwa au labda ni kitu gani? Yani kiufupi mimi ilinichanganya, sikuelewa. Kwa hiyo ule uoga ikanifanya mimi nikimbie. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba nilienda mbali sana, kwa sababu nikaona kabisa kwamba hapa nikiwepo hapa, ikanifanya mimi yani nikakimbia nikaenda mbali.
Ulienda mbali wapi?
Yaani kiufupi sikwenda mbali sana kihivyo, lakini umbali ambao unauzungumzia ni kwamba ilibidi nitoweke pale.
Ulipotoweka huyu mpenzi wako ambao unasema ndo wa ubani, ulimwacha
Mimi nimemwacha pale wakiwa wanaendelea kugombana.
wanagombana au alikuwa anapigwa?
Pale ilikuwa ni kama mvute ni kuvute, mara huyu anasema bana mimi ni mume wake, mwingine anasema kwamba hivi na vile. Sasa mimi nikaona hizi taharuki hizi, hebu yani ni uoga ambao mimi ulinikuta.
Kwa hiyo katika huyu ambaye alikuwa anasema wewe ni mume wake, unamjua?
Mimi sina ninayemjua pale.
Umewahi kuwa na mahusiano naye labda ni kimada tu?
Sina ninayemjua bana pale ninachokuambia, yani mimi ninachojua mpenzi wangu nilionaye mimi ni mmoja. Sasa pale mawazo kwamba
Ulikimbia ukamwacha mpenzi wako ulionaye mmoja. Je, ukuwaza kama itamkuta dhahma?
ndugu yangu, yani iko hivi, unajua yani kuna jambo linakushtukiza. Kuna jambo ambalo unaweza ukakutana nalo likawa linakushtukiza hilo jambo. Sasa mimi binafsi nikawa nawaza sasa hii ni kitu gani ambayo imetokea?
Kwa maana yake wewe ni muoga sana.
Nikisema muoga siwezi kudhihirisha kwamba
Kwa hiyo ulimwacha kwenye hali gani mpenzi wako? Anagombana au anapigwa?
niliacha wakiwa katika hali ya wanagombana, kwa sababu pale
Mama, tafadhali story. Stop. Mama, mlikuwa mnagombana, ulikuwa umevamiwa unapigwa?
Yaani wakati mimi wale mabinti wawili wamenivamia mimi, wamenivamia mimi, wanaanza kunizongazonga, tunazozana. Yule msichana mwingine ambaye anaitwa Najma ndo akawa anaongea na huyu. Sasa wakati mimi bado ndo tunaendelea kuzana na wale mabinti mpaka tunaanza kupigana, hata huyu alivyokimbia saa ngapi sikumuona. Yaani tayari mimi nilikuwa kwenye taharuki ambayo sijui hata aliondoka kwa muda gani. Tayari nishaanza kupigana au tayari ndo tunazozana pale, sikujua ameondoka hata muda gani.
Ulipigana nao au ulipigwa?
Nimepigwa, wamenipiga.
Samahani mama, sio kama labda nakucheka, labda
Usicheke kama wazuri, wamenipiga, wamenivamia, wamenipiga. Yaani wamenipiga haswa
wamekupiga sana.
sana. Watu watatu kumpiga mtu mmoja kumchangia, unafikiri mchezo?
Huku umeumia, huku umekuwa mwekundu.
Yaani sio huku tu, hata nikivua nguo hapa nimeumia huko kote na maalama, yaani huko kote mapajani na alama.
Walikuwa wanakupiga na mikono tu, ngumi, rungu au nini?
Walikuwa wananipiga na mikono, alafu pia Maulid alivyokuwa amevaa nani nguo yake alikuwa ameacha na mkanda. Kwa ule mkanda Maulid wakati ameondoka mkanda ule akawa ameuacha. Kwa akatumia pia na mkanda ule kunipiga nao.
Mbona huku usoni upo vizuri kama umefanya makeup fulani hivi? Au uso ulikuwa unaulinda?
Yaani makeup mwingine tunajua mimi na rangi kidogo, kwa hiyo kuna sehemu kuna alama alama nimepaka paka makeup ili si ile alama isionekane, ila huku mgongoni huku mwilini kwingine kote ndo kuna alama zile za mkanda.
Kwa hiyo brother, wewe ulimkimbia mpenzi wako akiwa anapigwa, na anapigwa na wanawake, lakini ulikimbia.
yani kwa mara ya kwanza mimi sijawahi kuona vitu kama hivyo, navionaga tu mtandaoni. Kwa hiyo ile taharuki ambayo ilikuwa pale, mimi akili yangu iliwaza mbali sana. Yaani ni kama nimechanganyikiwa kwamba sasa hapa ndio itakuwaje kwaje. Unajua naonaga tu watu mtandaoni, mara kuna hivi wamefumaniana sijui nini na nini. Sasa kwa mara ya kwanza mimi inanikuta hali kama ile. Kwa hiyo niliona sasa hapa yani niliwaza mbali, yani kiufupi pale nilichanganyikiwa, ibidi nikimbie.
Wewe una familia? Yaani namaanisha mke na mtoto.
Mimi sina familia bana.
Wewe umetokea wapi? Au ni mzaliwa hapa Dar es Salaam?
Hapana, mimi natokea Dodoma.
Dodoma. Sehemu gani?
Wilaya moja inaitwa Kondoa.
Kata?
Kata ni Bereko, kijiji cha Masawi.
Masawi. Masawi.
Masawi ndio natokea huko.
Kondoa Irangi.
Manake mimi ni Mrangi.
Kwa Warangi.
Ndio.
Sasa kaka, huoni kama huo uongo wako ambao unaongea unawadhalilisha Warangi? Mbona Warangi ni watu fulani hivyo wastaarabu, wacha Mungu. Yaani ni watu fulani wamenyooka, yaani maisha yao yamenyooka sana. Wewe huoni kama unafanya vitu vya tofauti na unawadhalilisha Warangi, watu ambao ni wastaarabu, wastaarabu sana. Mimi nimeishi nao sana. Wastaarabu, wasikivu na wacha Mungu sana. Kwa nini wewe ni muongo?
Kaka, mimi sio muongo, yaani ninachokizungumza hapa ndio ukweli.
Ndio ukweli.
Yaani
Najma yupo hapa.
Ninachokiongea mimi ndio ukweli.
Sawa. Najma, naomba brother, naomba ulete njoo Najma, njoo.
Sina chochote ambacho mimi nakijua.
Sasa hapa mama, naomba ukae peke yako. Najma, naomba uje ukae hapa. Najma, huyu brother hapa unamfahamu au umeshawahi kuiona sura yake?
Be. Namfahamu. Na sio kumfahamu tu.
Ataongea nini? Huyo ni muongo bwana. Wewe ni shahidi, umesikia hapa nani Maulidi amesema nini?
Ngoja mama. Sawa, ngoja.
Alipoongea Maulidi kote umesikia. Kwa hiyo hana cha kuongea.
Ngoja twende taratibu mama. Ngoja twende taratibu. Muda utaongea na ukweli wote utakuwa wazi. Ehe.
Mimi wala hata sina papara. Mwizi siku zote ndo ana papara. Ni mimi sina papara, taratibu.
Mwizi mimi wewe.
Sasa usio wakati wa
Huu mchezo hautaki haraka. Huu mchezo mama hautaki haraka. Taratibu. Utajua. You going to know everything here. Kama Maulidi ni wa kwangu au sio wa kwangu, ni wa kwako au sio wa kwako. Hatuna haraka.
Maulidi amesema wewe hakujui, hajawahi kukuona na ilikuwa ni njama mlitumwa mkamharibia. Yaani kwa neno ambalo ametumia yeye linaitwa figisu.
Maulidi ndio alivyosema. Naomba nimuulize maswali. Maulid. Maulid.
Naam.
Mbona unaona aibu?
Amna, niko sawa mbona? Niko sawa.
Uko sawa. Maulidi, unaishi wapi?
Naishi wapi? Naishi Mbagala.
Unaishi na nani Mbagala?
Niko peke yangu.
Una mtoto? Una mtoto?
Mi sina mtoto. Mtoto nimtoe wapi mimi?
Unaonekana damu brother.
Mi sina mtoto.
Kisa maisha ya nasa kweli?
Sina mtoto.
Kweli una mtoto? Au wewe dada unadanganya?
Huyo dada ni muongo.
Mbona anapata ujasiri wa kukataa hivi?
Ameokotwa huko, amesema ametumiwa siku moja siku mbili, basi kamaona Maulidi anampa shilingi 10,000 20,000. Unajua dada wa Mbagala tena walivyo Waswahili Waswahili. Amepewa shilingi 10,000.
Kwanza hiyo hapana.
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 Ameona huko shilingi 10,000 basi amechanganyikiwa.
Hiyo hapana, hiyo. Ngoja nikwambie. Kwanza hiyo usiongee hivyo. Huwezi kuongea lugha za kejeli hivyo. Kusema sijui wadada wa Mbagala Waswahili Waswahili, hizo ni kejeli. Anaishi Mbagala, anaishi Masaki, anaishi Magomeni, wote sisi ni binadamu. Na wote tukifa tunazikwa chini. Kwa hiyo usiongee kejeli kisa hizo pesa 200 300 zako ulizo nazo wakati huo. Mwisho wa siku kesho na kesho kutwa unaweza ukadondoka huko kwa Mbagala na watu wa Mbagala wakakokota. Kwa hiyo usitumie abusive language hapa maabara ya mahusiano. Usimkejeli mtu, usimtweze mtu utu wake. Usiwezi ukaongea kauli kama hiyo ya kwamba eti wadada wa Mbagala ni Waswahili. Kwani ni kweli Waswahili?
Ndo wanavyosema, lakini sio.
Mbona huyu ana ujasiri wa kukataa sana? Wewe ni kweli mume wako?
Sikiliza kaka, mimi si nimekuja hapa. Silikuwa nataka nisuluhishe. Ila wanasema hivi duniani mwenye pesa si ndo mwenye thamani. Sawa, Maulidi kakataa mtoto wake. Sawa? Kakataa mtoto wake na kakataa mimi sio mke wake. Si ndio Maulidi?
Kwani mimi sina mke.
Hii jambo ambalo linanifikirisha sana.
Kaka tusiende mbali. It's okay, nimekubali. Mshindi mwenye pesa, mshindi mama.
Sio mwenye pesa, ni mapenzi, mapenzi ya kweli.
Sawa? Wewe mwenye pesa una mapenzi gani bwana wewe? Mapenzi yapi hayo? Unaweza kumpa Maulidi?
Sasa kwa nini Maulidi anakukana kama kweli wewe mke wake anakukana wewe, akaniona mimi ndo mpenzi wake?
Hakuna, hakuna. Ni pesa tu hizo, zitaisha. Sawa?
Ala wala sio pesa, wala sio pesa, ni mapenzi.
Zitaisha. Maulidi, kama kweli ulinitoa kwetu, ukanileta.
Kwani una namba za ndugu zake, mama yake una? Mpigie mama yake.
Namba
Kama mwenyewe ameshamkataa, hata kimpigia mama yake vinasaidia nini?
Mama yake kama yupo hai, anamjua huyu mko wake, mpigie mama yake au baba yake, mpigie.
Mama yake anathibitisha nini? Eh?
Kaka, nimekuja hapa kwenye maabara ya mahusiano, nimekusuluhisha ndoa yangu, lakini mimi naonekana leo hii ni kinyago kwamba mimi sio mnaongea pa.
Wewe Maulidi, acha hizo mwanangu. Bora umkatae mke, mtoto akataliwe. Wewe unamjua mjui? Hebu ongea kutoka ndani ya moyo wako kweli. Yaani kwa sababu unajua unaloliongea hapa lipo pale recorded. Mwisho wa siku kesho na kesho kutwa litakukana, unajua.
Msimshinikize mkamlazimisha jamani.
Sikiliza.
Ameshakataa, amekataa.
Hebu fikiria kaka, kwa akili yako kaka.
Kwa nini mnamlazimisha?
Kweli unamkataa mtoto wako?
Kwa nini mlazimishe?
Kaka.
Kwani yeye hajielewi mpaka
Kama yupo kweli, eh?
Kaka, si ana simu?
aseme?
Mwambie akupe simu yake.
Naomba simu yako. Da Maulidi, kama ni kweli unafanya hiki kitendo, kama kweli naomba utoe loki tafadhali. Unafanya vitu vya ajabu sana.
Mnamshinikiza, mnamlazimisha. Yeye kwani hajui kama ana mtoto au hajui kama ana mke?
Subiri, subiri.
Kwa nini mlazimishe?
Hii hapa simu yake.
Tuliza, search jina langu.
Sasa ukisearch wewe, huyu atasema kwamba umelabda umejiandika.
Subiri.
Hapana, hapana. Wewe mpigie Maulidi tuone. Mpigie Maulidi. Kama Maulidi ana namba yako.
Anipigie simu. Chukua hiyo namba, piga kwa.
Hii namba imeseviwa my wife. Cameraman naomba usogelee. Hii hapa imeseviwa my wife. Hii hapa namba my wife imeseviwa. Ngoja niipige kama kweli itaita simu ya dada. Cameraman naomba usogee.
Itakuwa ni ya kwangu.
Kita.
Cameraman naomba uoneshe simu kwenye kamera.
Itakuwa ni ya kwangu hiyo my wife itakuwa ni ya kwangu, itakuwa ni ya kwangu.
Onesha simu kwenye hii namba yako.
Subiri, subiri mama, subiri.
Itakuwa
Hii namba yako. Hii ambayo inaishia 00.
000 ni namba yako.
Inaishia 003 namba yako.
hapana.
Sio namba yako. Kaa kwa kutulia mama yangu.
Piga.
Tafadhali.
Piga.
Cameraman naomba usogelee. Ionyeshe hiyo simu kwenye kamera pale kama kweli itaita. Imeandikwa my wife. Namba gani, nani gani na dakika chini juu? Aibu.
Hamna, hamna, wewe piga.
Ha?
Wewe piga.
Imeita nani?
Onesha husband.
Hii hapa.
Da, husband material. Mama,
My wife husband. Alafu huyu ataje namba yake aandikiwe hapo akute ameseviwa nani?
Mama unaona lakini?
Andika namba yako na wewe ukute umeseviwa nani? Mimi nimeseviwa wife. Wewe umeseviwa nani?
Mama kweli imeandikwa my wife hii hapa.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Nimeona.
Umeona?
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Limekushuka shu.
Halijanishuka bado. Kwani kuandika wife husband ni
Aibu naona mimi.
The number you're calling
Sawa.
kwamba ndo yani ndo nini?
is busy.
Namba yako imeseviwaje?
Si majina tu hayo, kama majina mengine kama wewe Ivan ndio majina tu hayo.
Sawa. Namba yako imeseviwaje?
Hiyo tu ni special.
Namba yako imeseviwaje?
Sijui kwenye simu yake amesave, sifuatilia simu yake.
Sawa.
Andika namba.
Naomba nitajie namba yako tafadhali. Nitajie.
0675 05 78 70.
Da, namba imeseviwa sugar mami. Hii hapa. Namba yake ya Mungu stani, namba hii hapa. Cameraman sogea. Imeseviwa sugar mami. Hii hapa.
Mm.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.